Wewe ulitumia pesa zake 500K. Mbona usitake that responsibility umrudishie pesa zake?
Yaani we yaani kwa hizi vitu zote hapa ni saizi uko unaongea kuhusu pesa.
Yes.
Wewe pia tu ni mwingine tu hata
Yes, Levyne. Yes.
Sasa Levyne amekosea nini?
wewe hapana.
Levyne, Levyne amekukosea nini basi?
Wewe yaani saizi I'm taking hata watu wanaongea kuhusu.
Levin amekosea nini?
Hello guys. So we are back after cha kimefanyika. Tumemchukua mimi na boss Esther hospitali. And then Cool Kid amesema kwamba tukuje tumeita hapa hivi. So boss, ulikuwa unataka kumwambia nini Cool Kid? Because umesema kwamba there is something unataka kuambia Cool Kid after it may happen. Unataka kumwambia nini?
Mimi nataka tu Cool Kid anielezee vizuri because last hii ni mara ya pili tunapeleka Esther hospitali. Mara ya kwanza tulimpeleka Cool Kid akadisappear na ndio ana claim sijui wa kuelezea mama anapendana ama understand anything. So tumempeleka akakuwa vizuri kidogo, hata kama kuwa kamili saizi tena ni kama kichwa imeruka, huwezi jua kama ni uchawi ama ni nini inaendelea.
So mimi nafaa
Cool Kid, na unafaa uniambie ni nini happen in Esther.
kukuelezea nini?
Ni kumroga umemroga ama nini?
Kwani mimi ni mzazi wa Esther.
Because yeah, that's not a medical problem.
Mimi ni mzazi wa Esther. Mimi ndio bwana Esther.
Wakati mlikuwa mnahagiana kwa hapo tu uko unajua hiyo.
Lakini swali ni nini tunasumbuana na mimi? Mimi sielewi. Sasa Esther ameanguka jana.
Esther yuko sawa, Esther yuko kwa right mind zake. Hiyo ni uchawi.
Haya.
Daktari anatuambia hakuna shida yoyote.
Wakati Esther alianguka hapa, si wewe ndio ulimsukuma? Wewe ndio ulimwangusha.
Esther hakuna mahali penye alisukuma, alikuwa tu na problem.
Si wewe ndio ulimwangusha Levyne. Levyne.
I didn't, mi siwezi hurt Esther because nampenda, siwezi hurt.
Huyu ndo alirusha Esther jana chini. Si ndio? Si ndio alirusha Esther chini.
Labda hata wewe maybe hata wewe ndio ulimsukuma ndio ionekane like fault ni yangu.
Na sikuingilia.
Uonekane like ni kama si kujiforce unajiforce ama unataka kujitoa kwa hii story.
So unajaribu kusema
Esther ni tuambie penye unirudishie Esther venye alikuwa. Esther alikuwa imagine hizi shida zote zimeanza tu wakati yenye tu wewe uliappear kwa scene.
mimi nakurudishia Esther mimi na
Kwa mimi kwenda na wewe kwa airport ndio penye hizi shida zote zinaenda kama zimefuatana. Saa hizi Esther yuko sawa hata kidogo. Mimi namtaka venye alikuwa.
so ni nini? Mimi na Esther tunaulizana nini?
We
Despite of Esther alisema mimi nataka Cool Kid, sikutaki wewe. Ulisikia Cool Kid akisema mimi nataka Esther?
well, then out of a sudden anaanza kugonjeka, anaanza kukua yuko sawa.
Ulisikia Cool Kid akisema anataka Esther? Ulisikia mahali Cool Kid akisema anataka Esther?
Wow. Usisahau tuliangalia simu zako tukapata mmekuwa mkicommunicate, mmekuwa mkipromisiana na mmekuwa mkichat kwa video call, kwa everything mmekuwa pamoja.
Bangi zako na wazimu zako na huyo bibi yako, kama mnakuanga mawazimu ama mnakuanga na shida, kama mnakuanga na shida na mawazimu mkiwa na huyo bibi yako, I don't know.
Mimi hakuna kenye utaniconvince about that, lakini tutoke kwa saizi. Esther namtaka venye alikuwa Cool Kid. Nataka Esther umrudishe venye alikuwa.
Mimi hata mnanisumbua tu sasa, hizi ni vitu gani
Bro, calm, calm, kaa chini.
Kwanza umekuwa wapi?
mnaniitia?
Kaa chini, kaa chini tuongee.
Mnaniitia wapi?
Alikuwa shemeji yako, at least ungekuwa angekuwa pale hospitali kama shemeji venye alikuwa na, but alidisappear
Boss, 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 boss.
Sasa tunaongelea nini hapa?
So boss, cha nasema kwenye chini mkijibizana hapa, vile kule kidogo amka hivyo ukitoka ukienda, mnatoka muende hivyo na mta solve anything.
Unajua mimi sielewi. Sijui tunarushania mdomo nini. Sasa tunarushania mdomo nini?
because kila kitu anaruka, hataki kuwa responsible for anything.
Sasa the thing is, sasa ndio nataka kusema the best way you can solve this ni kama wote tumecalm chini tuangalie the way possible tunaweza saidia Esther.
Mimi ndo nilimpeleka kwa maisha ya Esther.
Sawa?
Mimi wewe
Sawa, ndio nataka iko hivi.
But
usiniletee
Wacha tuongee.
shida zote zilianza wakati uliappear.
mashetani bana. Shida zako uko tu nazo wewe.
Kila kitu, problem zote zilianza wakati wenyewe uliappear. Wewe huoni huku kuna shida tu mahali?
Zile vitu zote
Sijui ni vitu zako zinakufuata zinaingilia kila mtu. Huwezi kuuza kitu hata iende vizuri.
zile unaona zile vitu zenye ulikuwa unafanya before ndo zinaanza kukuhanda saizi.
No, hapana, this time hapana, this time hapana.
Ndo zinakukula saizi. Zile mashetani ulifanya zote last ndo zinakukula saizi.
Wewe utaniambia kenye ulifanyia Esther na nataka Esther
Kula sasa hiyo kiburi yako.
So kindly mnaweza nyamaza niongee tafadhali
venye alikuwa.
Akule kiburi yake.
because tutabishana.
Utamhurt nikiwa hata kama anipendi ama anything, lakini hatafika mahali penye si mdomo, nakwambia ukweli.
Huyu ako na mdomo na hakuna kitu anaongea.
Cool Kid.
Na wewe enda huko wewe.
Wewe mbona unachukua hizi vitu zote ni kama it is easy? Huoni ikiwa serious, huoni ikiwa sensitive, huoni she is suffering?
It is easy to me because it is easy to me. It is
Hata kama ana claim anakupenda ama anything of that kind, hata I think hata ako confused. Maybe hata angekuwa correct man, sasa angeongea vitu kama hizo.
Wewe una mdomo sana. Una mdomo sana.
So
Then where have you been?
Una mdomo sana.
iko hivi. Boss, boss, tafadhali tusibishana hapa. Other than kubishana hapa, tungetafuta a way tutaweza. Tukiwa tubishana hapa hivi there's nothing tutasaidiana. Cool Kid.
Tell this guy akuwe responsible hata once.
Cool Kid. Boss anasema nataka ukuwe responsible.
Responsible for who? Wewe una mdomo sana na hakuna kitu inakusaidia na hakuna sense unaongea. Unaona? Ni mdomo tu unapiga.
Boss,
Responsible for who? Mimi na yeye tuko na uhusiano gani?
unaambia Cool Kid akuwe responsible.
Yes.
For who?
Aje ndo naeleza pia aje because Cool Kid anasema hayuko katika mahusiano yote na yeye.
Mimi sijui hata inihusu hata mkuwe mawazimu.
Hiyo ni kuclaim ana claim. But everything nikiangalia kwa angle zote, nikiangalia nikipicture, Cool Kid has something to do with Esther.
Levyne, mimi ndo nimekwambia nataka tumeet hapa. Si mimi ndo nimekwambia. Na nikikwambia nimekuita kwa sababu kama singekuwa najali venye umenipigia simu ukiniambia Esther kuna venye sijui ni nini ime happen, hayuko at nini yake sense yake, si nimekuja na nikakwambia nataka to meet.
Nimekuja kwanza kujua ni nini imehappen na kuliendaje. Sio mimi nafika unanirushia mdomo.
Nakwambia ukweli, kila kitu ilianza wakati wewe ulikuja kwa picture.
Haikusaidii hiyo mdomo unarushanga kila siku. So mimi nimemfanyia nini?
No, unafaa pia hata ujiangalie vizuri.
Nimemfanyia nini?
Mimi umeshinda ukiclaim nini kutoka mwanzo, but I have nothing to do with anything.
So nimemfanyia nini?
Napenda Esther, nataka akuwe sawa.
So Levyne, sielewi.
Wakati mlianzana tuko pale kwa airport, ndio shida zinakuja zikifuatana za pesa, vurugu nini, Esther kugonjeka, na huwezi jua kama ni kurogo ama ni kichwa imeruka. You take part in anything, huko tu hapa, wewe ni kukataa tu, ni kukataa tu everything.
So nikuulize Levyne, mimi nikuulize nikuulize
Hata kama ni wanawake wako huwa unawahandle aje? Then unasema naongea tu maneno mingi for nothing.
nikuulize Levyne, unajua wewe una mdomo, sijui kierere mingi ni ya nini?
Suppose Levyne, suppose this guy angekuwa on my shoes.
Ama nitoke niache ukiongea.
Angebehave aje?
Shoes gani? Si utumie tu akili na busara uko unaongea vitu za maana.
Kuwa responsible hata wewe. Kuwa responsible.
Responsible kwa bibi yako.
Sasa hizi ni bibi yako.
Bibi yangu na nani?
Mimi na nimekuwa nikishughulika bili za hospitali na everything kwa sababu nampenda.
Ah,
This is the second time namrudisha hospitali because I care about her.
wewe ndio
Why you don't care?
wewe
Because unapendwa. Wewe ni golden boy.
Levyne, huyu ndo amekula pesa yake ndo anajua utamu yake, hata anajua. Hao ndo wamesea vitu nyingi.
Hakuna pesa nimekula.
Sasa mimi ukiniambia ni bibi yangu, tulipatania wapi?
Hakuna pesa nimekula. Kwa nini pesa?
Where did we meet? Tukiwa bibi na bwana.
Wewe hakuna kitu tunaongea mambo ya pesa, hujui anything.
Wewe wakati ulikuwa wakati nani Levyne, wakati alikuwa kwa raha wakipiga sherehe, kuna mahali Cool Kid alikuwa involved.
Hakuna story ya pesa hata ujaribu kutaja hapa. You are not there. Unaona
Sasa hii demu yako kuna problem. Cool Kid, Cool Kid, you are stupid man.
where did you come from? There hukukuwa ni ukweli from the beginning. Then where did you come from?
Yeye ndo alinileta kwa picture. Mimi siku expect vitu kama hizo zita happen.
Yeah, and you feel very okay about it.
Yes, I'm okay. So una feel nini nimefanyia Esther?
Wenda uniambie kenye umefanyia Esther ama anything. I don't know. I just want her to be okay.
So what do you think, Levyne?
Because mimi najua hakuna kenye nimefanya hata jana sikumguza ama anything.
So what do you think, Levyne? Like unafikiria nini kwa akili yako? To shorten the story, tusibishane bishane hapa kama wamama. What is in your mind? Ni nini unafikiria?
I want her to be the way she was before she met you.
Do I look like a doctor, bro?
Before she met you. Before you started talking. Alafu una pretend tukienda kwa airport that hamuongeangi, nothing, you just know just ni surprise.
That's so.
Na mlikuwa mkiongea, mlikuwa mkichat, mlikuwa mkivideo call. Kwa airport ndio hizo vitu, kila kitu ndio mnahagiana, mimi wana disappoint. Then saa hizi wewe utaki take part of anything.
So mimi nafaa kutake part ya.
So kama Levyne angekutafuta hata ungejua Esther alitoka aje hospitali na leo imekuwaje ndiye hadi akafika hospitali.
So mimi nafaa kutake part ya. Labda nikuulize. Hebu Levyne niambieni nafaa kutake part ya nini kwa Esther?
Huyo mzee kwanza anahandlingi maisha yake aje.
Sasa mimi
How responsible am I supposed to be?
responsibilities yenu ni hii naweza waambia. Responsibility yenu ni kwamba mnafaa msikizane, nyinyi ni mabrothers. That's your responsibility yenye mnafaa.
Unajua sometimes Levyne, sometimes uki entertain mtu sana anaanza kujiona sukari, kwa sababu alikuja kwangu akaomba msamaha, nikamsamea, akaona atakuwa anafanya hizo upuzi anafanyanga, and then anakuja tu kuniambia vitu za ufala. Unaona, mimi vitu nyingi sana zenye yeye amefanya nimemwachilia na sijai bishana na yeye. And then saizi wakati nimeamua kusolve mambo na yeye, baka namshika mkono nampeleka mahali anachukua bibi yake without expecting vitu kama hizo zitakuja kuhappen. Mimi we never had a discussion like that na Esther.
That is according to what you are saying. That is according to you.
Unaona?
Hiyo ndio unasema. You have nothing to do with it. Hiyo ni kusema kwako.
So what is your truth? So what is your truth?
I just want you to tell me.
What is your truth?
I want Esther the way she was before she met you.
Umesema hiyo ni maneno yangu ama si ndio? Nasema that is what me am saying.
Try to be responsible.
To who?
Umejaribu kufind out ni nini namsumbua anything kutoka nini?
Why? As who? As who?
Wakati yenye mlikuwa mnapigana magoti kwa airport ilikuwa as who?
Si nyinyi ndio mlikuja mkanichafua tu wenyewe.
Ilikuwa as who? I still, despite yeye kuniruka, I still have to be there for her.
Bas, just be there. Stop including me to vitu zenye hazihusu.
Then wanakuja wakati everything is vimepandwa kila kitu iko sawa, ndio wanakuja kuvuna.
Sasa mimi
And this guy, yaani, wona jichukua aje?
Jamaa unajua mnaweza
Huyu mzee anajichukua aje? Yaani yako tu pale, everything they are just working out for him.
Levyne, mnaweza kuwa mmepeleka the wrong person hospitali.
Just like that. Ah, there is always a catch. Ah.
Cool Kid. Wewe unakuja kuvuna mavuno ya wenyewe, Cool Kid.
Mnaweza kuwa mmepeleka the wrong person hospitali. Mnaweza kuwa mmepeleka the wrong person hospitali. Huyu ndo anafaa kuwa hospitali.
Then nataka kujifanya don't care.
Mavuno gani?
Oh, wakati si ulikuwa unangoja zawadi. What if it worked out?
Kwani mimi
Maybe ulikuwa umeletwa something nice. Si at least hata ujaribu kukata nice to her.
I don't mind. I don't mind kwa sababu mimi hakuna mahali tuliagree ama tukaekeana ati lazima unifanyie hivi. Hapana. She came up with it. And me hata nilithought ni kitu ingine ya maana. Si kufikiria vitu kama ati ring na ni proposia.
Ah, hiyo kwako ni ya maana. You enjoyed, ulikuwa una feel vizuri.
Why?
Kupenda out of blues.
Why? Bro,
Unasikia vizuri hata saizi kwa hizi vitu zote unajua una feel vizuri kwa roho yako.
you know the problem with me, the problem with me, the problem with me, Levyne, I don't fall for everyone.
Now Esther ako kwa situation mbaya.
Unaona?
Ama for anyone. So hawezi kuja tuniambie ilikuwa celebration kwangu ama nilikuwa happy about it because ati your girlfriend alikuja. What was that? First of all, that was disrespectful to me. Yes.
Why did you hug her?
Unaona? Mimi nilimuhaga kama ashamed kwa sababu it was the first meeting.
Why were you talking to her? You have nothing to do with her. You don't care. You didn't know.
So what?
Why hug her? Why promise a present? Why be there?
Toa huyu jamaa hapa.
Why talk to her? Why video call her? Si wewe pia ulisoma kuna replies zake. They were communicating.
Toa huyu jamaa hapa.
Na one reason inafanya ni kuwe sure, mbona hakuniambia that mimi tumekuwa tukiongea na Esther? Mimi like nilikuwa nikimwambia stories za Esther, nilikuwa namwambia vitu mpya.
Mbona wewe uko unaniambia
Kwake ana pretend he doesn't know anything, anajua tu ni zawadi peke yake.
mbona wewe huyo Esther mwenye unasema, mbona wakati alikuwa anakutuma hizo salamu ama uniambie anything, why were you not telling me?
Ah, mimi nilikuwa nakwambia nani amekugotea.
Haukuwahi niambia?
Mimi sikukwambia, wewe Kenya, sikukwambia ni hiyo party ati aliniambia alikuwa anakutaka, alikuwa anataka pass.
You never told me. You've never told me anything. You never told me anything.
But mimi kukwambia sasa amekugotea, mimi ndio nilikuwa nakwambia.
Nasi unajua Levyne, unajua Levyne, tuelewane hapa.
That's why ulikuwa unamuita shame.
Unajua mtu mwenye ako na busara. Unajua you are talking much, bro, but you're not making any sense.
Sababu busara yako kwa history yote iko wapi?
Ona, Levyne, mtu mwenye ako na busara kama aliambiwa hiyo kitu na huyo dem, angeniambia. Unaona?
Mbona this guy is that?
Kama angeniambia Levin na mimi nijue venye hata singeenda hiyo airport kama ningejua hiyo ndio deal ya huyo dem.
Mbona ana deny? Mbona ana deny?
Sasa unajua tutakuwa hapa hivi, tutashinda, tutaongea.
Eh? Eh, tutashinda tukiongea tu kwa sababu
One thing we should find is a solution for Esther. Mimi chaweza sema mtakuwa hapa mtabishana. You are brothers. You should unite. Esther kitu ya kwanza anafaa help. Esther ni mtu alikuwa Gulf, amefanya Gulf kazi, amepata pesa zake. Ikuwa alikuwa anafanya nini? Ikuwa alikuwa anauza Rosecoco yenye mnasema.
hiyo ndio angekuwa anafikiria, sio kurusha mdomo.
Ikuwa alikuwa anauza cosmetics zenye alikuwa anasema, chenye mnamwekelea. Pesa ni zake, alifanya kazi.
Hiyo ndio angekuwa anafikiria. Yes.
Sawa? You as brothers mkiwa hapa, see, it's not about time ya kwanza kupigana, mwanze kupigana. Sawa? Sawa, cool kid.
Na kama anajua kuna pesa yenyewe
Cool kid.
Ni this
arudishiane tu pesa, aache
Tulia, tulia, tulia niongee.
guy anaappear wakati yenye mambo ni mzuri, ana disappear wakati yenye kila kitu imeharibika.
Kindly, kindly, tulia. Kindly, tulia niongee. Kindly, tulia niongee.
Nani anakuja ku take it all?
Kindly, tulia niongee. Esther anaweza kuwa ana go through something. And first thing, it's about you. Wewe uli nini?
Labda walimroga una mapenzi, hiyo ni mapenzi inamsumbua.
Wewe the other thing I can say,
Mimi ana she has nothing to do with me, ni mimi na force.
ni wazimu.
the thing I can say, wewe ulitumia pesa zake 500K. Mbona usitake that responsibility umrudishie pesa zake?
Yani we yani kwa hizi vitu zote hapa ni saizi uko unaongea kuhusu pesa.
Yes.
Wewe pia tu ni mwingine tu hata
Yes, Levyne. Yes.
Wacha.
wewe hapana.
Sasa Levyne amekukosea nini? Levin, Levin amekukosea nini bro?
Wewe yani saizi updating hapa watu wanaongea kuhusu wewe pia umechanganyikiwa.
Levin amekukosea nini? Levin amekukosea nini?
Ni nini mbaya na wewe?